Rais Kithure Kindiki amemwelezea hayati Rais Mwai Kibaki kama mmoja wa viongozi bora zaidi kuwahi kutokea nchini Kenya. Akizungumza katika hafla ya kumbukumbu ya maisha na mchango wa rais huyo wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, Kindiki amesema kuwa urithi wa uongozi wa Kibaki utaendelea kuheshimiwa kwa vizazi vijavyo. Kulingana na naibu wa rais, utawala wa Kibaki ulileta mageuzi makubwa katika sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na elimu ya bure kwa shule za msingi, uboreshaji wa miundombinu na ukuaji wa uchumi wa taifa kwa kiwango cha kihistoria.
Rais mstaafu Mwai Kibaki, one of the best leaders ever produced in Kenya for a long time. Na watu wengi Kenya hii sisi tumekuwa vijana Mwai Kibaki akiwa rais. Na mimi nataka niseme hiyo imesemwa hapa ni kweli ya kwamba sisi tuliamini mzee Kibaki zamani, hata kabla akuwe rais tulikuwa tuna imani siku moja atakuwa rais wa Kenya, na alikuwa na marafiki wengi kule Meru na Embu, hata wakati pande zingine hawakuwa wanaona kama atakuwa rais. Tukasimama na yeye. Wale wazee wetu kina Mwiraria, kina Kiraitu ndio walikuwa watu ya kumtetea na kumlinda, sisi tukiwa vijana pale.
001 FM Uketi Mwambao.
Na tukisonga mbele kwingineko ni kwamba mwanaharakati maarufu Rose Njeri ambaye amekuwa mstari wa mbele kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2025-2026 ameapa kuendelea kupigania haki za Wakenya bila kuchoka. Katika mahojiano na moja ya vituo vya televisheni hapa nchini, Rose amesisitiza kuwa kukamatwa kwake hakutamwezesha kusimamisha harakati zake za kutetea maslahi ya Wakenya. Rose Njeri amepitia changamoto nyingi ikiwemo kukamatwa, lakini aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 siku ya Jumanne iliyopita. Mwanaharakati huyu ameahidi kuwa atazidi kushirikiana na wananchi na kuendeleza kampeni zake za kuhakikisha mswada huo haupitishwi bila marekebisho yanayolinda maslahi ya wengi.
Umenilalisha cell usiku nne. You've kept me away from my kids for nothing. Yeah, you've awakened something. I saw it online. Someone chambuad the bill. Someone was like, we need an emailer like last year. See, last year there was one. But it's not an original idea. I was like, I can do this because now I have a few skills that I've picked up from school. So to me, it's just
001 FM Uketi Mwambao.
Na mahujaji wa Kiislamu wamekusanyika na kufanya ibada katika mlima Arafat mapema leo wakati wa kilele cha hija ya kila mwaka. Mamlaka ya Saudi Arabia imesema zaidi ya mahujaji milioni 1.5 kutoka nje wamehudhuria ibada hiyo.
001 FM Uketi Mwambao.
Shirika la kuhifadhi wanyamapori nchini KWS limeanza kuwafunza wavuvi na wachuuzi wa samaki kuhusu wanavyoweza kuchangia katika kuangamiza kunguru. Afisa mkuu wa Watamu Marine Park Ramadhan Mwatsefu amesema kuna hitaji la kuangamiza kabisa ndege hao ili kuokoa sekta ya utalii na pia aina nyingine ya ndege ambao wamo katika hatari ya kupotea kabisa wanaouawa na kunguru.
001 FM Uketi Mwambao.
Na kama ilivyo kawaida, kila baada ya miaka 5 Kenya inajiandaa kurudi debeni kuchangia viongozi wapya, huku uchaguzi ukiwa chini ya usimamizi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Katika mahojiano na wanahabari Jared Okello, mbunge wa Nyando, ameelezea kuwa licha ya jitihada za tume hiyo, Wakenya wengi wamepoteza imani na IEBC kutokana na changamoto zilizojitokeza katika uchaguzi uliopita. Akitoa historia ya uchaguzi nchini, Mheshimiwa Jared amesema kuwa makosa madogo madogo hutokea wakati wa kuhesabu kura, jambo ambalo ni kawaida kwa sababu ni watu hufanya kazi hiyo, na ametoa wito kwa Wakenya kuwa na subra na kuwaruhusu maafisa wa IEBC kufanya kazi yao kwa kikamilifu na kwa usahihi.
Whereas, there would still be human mistakes, but reduced to levels that would be understandable. That is why when you go to a court of law and a gap between number 2 and the winner is 3,000 votes, for example, and you've taken evidence of disparity of 5 votes, they will still throw you out because they will say that is human error. So provisions for human error will be there. But as a country, we have come from too far.
001 FM Uketi Mwembamba.
Katika hatua inayozua maswali na hisia mseto miongoni mwa Wakenya, wabunge wamependekeza ongezeko la asilimia 13 katika bajeti yao kwa mwaka wa fedha wa 2025-2026. Hili linatarajiwa kuwa ongezeko kubwa zaidi ikilinganishwa na mashirika mengine yote ya serikali. Pendekezo hilo limewasilishwa huku taifa likikabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi na raia wengi wakikumbwa na gharama ya juu ya maisha, ukosefu wa ajira na huduma duni katika sekta za afya na elimu. Wabunge hawajatoa maelezo ya kina kuhusu matumizi ya fedha hizo, lakini ripoti zinaashiria kuwa sehemu kubwa ya fedha hizo zitagharamia marupurupu, mishahara na shughuli za kamati. Wakati mjadala huu ukiendelea, wananchi na mashirika ya kiraia wanatarajiwa kutoa misimamo yao kuhusu pendekezo hilo, huku bajeti ya taifa ikisubiri kuwasilishwa rasmi na waziri wa fedha wiki chache zijazo.
001 FM Uketi Mwembamba.
Na katika mwaka wa fedha wa 2024-2025 serikali imepunguza jumla ya shilingi bilioni 5.9 kutoka kwa mgao wa fedha kwa shule za umma nchini maarufu kama Capitalization Funds. Hatua hii imechukuliwa ili kuelekeza fedha hizo katika kugharamia uendeshaji wa mitihani ya kitaifa. Miongoni mwa sekta zilizoathirika na hatua hii ni shule za sekondari, shule za msingi na shule za msingi za umilisi, yani JSS. Hivi ndivyo mgao ulivyopunguzwa. Shilingi bilioni 3 zimetolewa kutoka shule za sekondari, shilingi bilioni 2 zimetolewa kutoka shule za msingi na umilisi JSS, na shilingi milioni 9 zimetolewa kutoka shule za msingi. Wadau wa elimu wamesema kuwa hatua hii huenda ikazidisha changamoto zinazokumba shule nyingi ambazo tayari zinakabiliwa na uhaba wa rasilimali muhimu. Wakuu wa shule na walimu wameelezea wasiwasi wao wakisema kuwa fedha hizo ni muhimu kwa uendeshaji wa shule ama uendeshaji wa kila siku wa shule, ikiwa ni pamoja na ununuzi wa vifaa vya masomo, malipo ya huduma na matengenezo ya miundombinu.
001 FM Uketi Mwembamba.
Na kuanzia mwezi ujao, serikali ya Kenya imepanga kuanzisha mfumo mpya wa kidijitali kwa ajili ya kushughulikia madai ya pensheni. Kupitia mfumo huu wa kisasa, wastaafu watakuwa na uwezo wa kuwasilisha madai yao ya pensheni kwa njia ya mtandao kupitia idhini kwa njia ya kiotomatiki na kusimamia malipo yao ya pensheni wakiwa nyumbani. Hatua hii inalenga kurahisisha na kuharakisha huduma kwa wastaafu pamoja na kupunguza msongamano na usumbufu katika ofisi za serikali. Serikali inasema mfumo huo utapunguza muda wa kusubiri malipo ya pensheni na kuhakikisha ufanisi katika utoaji wa huduma. Wizara inayohusika na huduma kwa wastaafu inatoa wito kwa wastaafu wote kujisajili kwenye mfumo huo mpya mapema iwezekanavyo.
001 FM Uketi Mwembamba.
Na katika ngazi za kimataifa, rais wa Marekani Donald Trump ametia saini amri mpya ya marufuku ya kusafiri ambayo inakataza raia kutoka mataifa 12 kuingia nchini Marekani. Hatua hii ni sehemu ya msako mkali dhidi ya uhamiaji ulioanzishwa na Rais Trump mwanzoni mwa muhula wake wa pili. Amri hiyo iliyotiwa saini Jumatano inalenga mataifa yanayokumbwa na changamoto za usalama na mifumo dhaifu ya udhibitishaji wa raia ikiwemo Afghanistan, Myanmar, Guinea ya Ikweta, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Somalia, Sudan na Yemen. Serikali ya Marekani imeeleza kuwa hatua hii ni muhimu kwa ajili ya kulinda usalama wa taifa kutokana na hatari zinazotokana na mifumo hiyo dhaifu.
001 FM Uketi Mwembamba.
Dakika 11 zimekatika baada ya kutimu saa 9 majira ya Afrika Mashariki, na hadi kufikia hapo sina budi ila kuhitimisha habari hizi kwa sasa. Ungana nami itakapotimu saa 10 alasiri kwa hizi na nyinginezo zaidi. Mimi ni Amin Ngare.